Yeah. Oh, okay. Ibra, fanya hivi.
Hmm?
Nataka soko na rungu.
Eh, ndai rungu.
Sasa wewe ndio nataka ukue mbele.
Aha.
Si sawa?
Mhm.
Mimi nikuwe nyuma na kisu, si sawa?
Mm. Mm.
So fanya hivi, shika hii.
Sasa uko nyuma kisu.
Shika hii. Leta nikushikie kamera. Unajua guys, hatuna cameraman.
Nyuma ipotea.
So huyu mwanamke ameenda hivi.
Hivi.
Twende hivi. Pole pole tu.
Ah, sawa sawa. Pole tu. Anaingia hivi.
Amejificha hapa. Sawa sawa, twende twende. Tumfuate. Mwana, ako wapi? Ndio huyo. Haya. Twende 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 pole pole twende. Asikusikie. Twende pole pole. Twende pole pole. Ndio anaenda, ndio anaenda. Fuata, fuata, fuata. Twende, twende, twende. Wewe, Madam wa Qatar ako pale. Madam wa Qatar ako pale. Madam wa Qatar ako pale.
Waizi, waizi. Waizi wako wapi? Waizi.
Si waizi.
Eh.
Si waizi.
Nini? Nini mwenzangu? Eh? Nini mbaya?
Hey, wacha kwanza nipumzike.
Wako wapi?
Unajua nini, Madam Chief?
Eh.
Tulitoka hapa bila wewe kujua chenye tulikuwa tunaenda kufanya.
Eh. Mlienda wapi?
Nilikuwa na msichana mwingine hapa, tulikuwa tumetengeneza naye maneno na bwana chief ili tuende tushike ule Chisaka.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa tukatoka hapa tukaenda tukaangalia tukajua bezi yake penye anapitianga Chisaka.
Chisaka. Chisaka.
Eh,
Mlikuwa mmeenda kuwinda Kisaka.
na msichana mwingine hapo alikuwa tumetumwa na yeye.
Ehe. Ehe.
Sasa hata wacha tu nikae kwanza nikuambie hiyo maneno.
Ehe.
Huo msichana ni kama ameuliwa.
Mhm. Ah?
Nimesikia nduru. Ni kama huo msichana ameuliwa.
Unajua wewe nilikwambia Kisaka ni muuaji.
Uliniambia Madam Chief nini venye sasa hii maneno tulisema na bwana Chief bila wewe kujua hii maneno.
Mhm. Sasa mlikuwa mmeenda kuwinda Kisaka, mpeleke Kisaka wapi?
Tulikuwa tunataka kuwinda Chisaka ili tupatie ule Chipepeto.
Mhm. Chipepeto ni nani?
Chipepeto ni msichana mwingine hapo bwana Chief aliniletea.
Chipepeto?
Eh,
Sasa hiyo ni mtu ya kutoka wapi?
huo Chipepeto ni bwana Chief aliniletea, tuka agree na yeye tunaenda kuwinda Chisaka.
Mm. Ehe.
Eh, eh.
Wewe na Chipepeto. Na chief alikuwa?
Chief hakuweko.
Chief aliwaambia mwende mkawinde Chisaka.
Chisaka huyo.
Ehe.
Mimi
Mkaenda na hiyo msichana Chipepeto.
tumeenda na kumbe tukukuwa tunajua huyu mwenye ako kwa hiyo kichaka ni Chisaka.
Mm. Mhm.
Ametupea direction tukaenda tukaenda tukaenda.
Mhm.
Hatukujua. Akatuambia anaenda kutuonyesha huyo Chisaka penye yuko.
Mm.
Kumbe hatukujua amefunika huku akafunika huku. Kumbe alikuwa anajua sisi.
Wewe.
Eh.
Ai ai ai. Wewe namuuliza aje?
Eh.
Nyinyi na mimi nani anajua Kisaka mzuri?
Ni wewe Madam Chief, lakini unajua hii kitu tumefanya chini ya maji bila wewe kujua.
Na wewe mnafikiria nyinyi ni watu ya kwenda kuwinda Chisaka?
Hii tulikuwa tunataka kujaribu ili tukulete Chisaka karibu.
Chisaka si mtu ya kujaribiwa. Eh? Kama aliua bibi ya chief na kuuliza hivi, unafikiria Chisaka ni mtu ya kushika ovyo ovyo?
Hebu kwanza nipigie huyo bwana chief huyo mwenye alituletea huyo Chipepeto.
Eh?
Wacha nimpigie.
Maajabu kwa dunia yako. Ati nyinyi mnaenda kuwinda Chisaka. Chisaka ni mtu ya kwenda kuwindwa na nyinyi. Kama haogopi chief, kama haogopi mimi. Eh? Mimi hao vijana hakuna mtu anawajua zaidi kuliko mimi.
Wacha nimpigie simu.
Chisaka alienda na kichwa ya bibi ya chief.
Na hata ashiki simu.
Chief mwenyewe alishindwa kuwinda hiyo Chisaka. Na sijui hata kwa nini chief akawatuma mkawinde Chisaka. Sasa msichana ako wapi?
Msichana, mwili yake imebaki huko kwa Msitu.
Ehe. Na hii msichana ni ya wapi?
Huyo msichana anatoka Malindi.
Malindi ya Mombasa.
Eh.
Sasa wazazi yake mtasema nini sasa?
Mi bado sijui nitasema nini na wazazi wake.
Eh? Sasa ona unajiwekea kesi kwa wazazi yake. Si watakuitisha msichana yao?
Ndio maanake napigia hata huyo bwana chief aweze kutueleza vizuri, ashiki simu.
Hehehe.
Sasa huyu, wacha sasa nikwambie ukweli wa maneno. Huyu mtoto alikuwa wa Kinyambizi.
Kinyambizi ni nani sasa?
Kinyambizi yeye alitumwa na chief. Sasa akakuja atuletee huyu msichana wake. Wacha tu sasa nikuelezee ukweli wa maneno. Huyu msichana alikuwa wa msichana wa Kinyambizi. Anaitwa Chipepeto.
Chipepeto.
Sasa huyu Chipepeto baba yake alisema atafanya kazi vizuri. Maana yake alisema Chisaka anapenda chakula na anapenda pesa na wanawake. Maana yake tu kupata venye tunaweza pata chakula ya kupelekea Chisaka, ikabidi tumuandalie hiyo chakula ingine. Si unaelewa Madam Chief? Ikabidi tumuandalie hiyo chakula ingine. Sasa si Chipepeto akavaa vizuri, akavaa vizuri, akavaa kamini skirt kanatoshana hivi. Sasa sisi tukasema wacha tuende tutafute Chisaka.
Nyinyi mnafikiria?
Sasa kufika huko, tukapata tunasikia ati Chisaka anapitanga hii njia, hii njia. Sasa tukasema wacha tumngoje kwa meeting point. Penye anapitanga. Kidogo kidogo tukapatana na kijana wa kufyeka fyeka shamba. Kukutana naye kidogo akatuambia ni yeye analinda hapa. Tujaribu kumueleza shida yetu. Tukamwambia hapana, tuwezi mueleza shida. Sisi tunajua kile ambacho imetuleta hapa. Akasema tu, aka insist. Ikabidi tufanye nini? Tumfuate atupeleke kwa huo kijana. Sisi tukitembea kidogo kidogo tunamueleza tunatafuta kijana fulani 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 fulani.
fulani.
Ikabidi tukatembea kidogo kidogo akatupeleka vichochoro vichochoro vichochoro. Sasa kufika huko akatuambia sasa anajua penye yako. Sasa Sasa anajua penye huyo Chisaka yuko.
Chisaka sasa.
Sasa kidogo kidogo mimi sisi sasa kuangalia hiyo pande ingine. Naona ameshatoa kisu amedunga Chipepeto. Mimi sasa mimi nitaeleza Kinyambizi aje.
Sasa wewe umejiletea maneno kwa Kinyambizi.
Bwana Kinyambizi. Sijaleta
Kwa sababu Chisaka si mtu ya kuinda namna hiyo. Kichwa ya bibi ya chief ilienda. Na huo Chisaka tu. Chisaka alibeba nini?
Kichwa ya bibi ya chief.
Haya, amebeba nani leo?
Mtoto Chipepeto mtoto wa Kinyambizi.
Chipepeto. Chipepeto ameenda pia, si ndio? Hiyo ingine itakuwa kichwa yako ndio itaenda.
Mimi haniwezi. Chief alisema naweza nigeuza mtoto. Na mimi hiyo nataka nitumike hapo. Sasa
Unajua Chisaka atambui.
Chisaka.
Chisaka atambui. Chisaka si mtu ya kuindwa vile mnaenda namna hiyo.
Na venye nimemuona. Mimi hapana.
Chisaka si mtu ya kuindwa namna hiyo.
Mimi naona nikiresign kazi.
Hawa vijana mimi ndio nawajua zaidi. Na hamungeenda bila ruhusa yangu, bila kuniuliza hiyo maneno.
Sasa unajua ule bwana Kinyambizi alitumwa na chief. Manake mimi sikujua chochote. Ningejua ati itakuwa hivi, hata ningekupigia simu wakati huo huo nikuambie. Sasa unaona wakati ile nilikuwa nakudanganyilia ati ni bwana chief, ni bwana chief. Si bwana chief. Hii kitu ni chief alisema na Kinyambizi. Kinyambizi akakuja akanikuta mimi. Of which mimi sikuwa najua. Na tukaelezana, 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 akaniambia ataleta msichana wake mzuri ni ili nijaribu kumfunza kazi. Sasa mimi kumfunza kazi, kuanza hiyo introduction, tukienda kutafutana na huyo nani huyo muuaji huyo. Ndio kidogo kidogo tukakutana na shamba boy. Huyu shamba boy anatuambia
Wacha niwaeleze. Chisaka mkitaka kumuwinda sio kwa hiyo njia. Unasikia madam? Chisaka ni hatari kwa usalama.
Mimi naona nikiresign kazi.
Huyo ni hatari. Umegundua leo Chisaka ni hatari?
Huyo kijana ni hatari. Kama Chisaka yako hivi na Ibrahim akoaje?
Sasa wewe ile kitu utafanya, utazalia Kinyambizi msichana mwingine, upelekee Kinyambizi.
Unajua hata nampigia simu hapa na ashiki kabisa, sijui ni shida ni nini. Na jaribu kumpigia na ashiki.
Unajua Chisaka atakuja kugundua mpaka huyo mzee Kinyambizi atamwangamiza. Wacha msichana yake. Wacha msichana yake. Chisaka kwanza akijua wewe umemtambua leo, hakuachi. Hiyo kichwa anaenda.
Mimi nitafanya nini Madam Chief?
Hiyo kichwa ataenda. Sasa hapa itabidi tutafanya mkutano. Hata wewe tutajua vile tutakufanyia. Tujue namna vile tutakupanga ama namna gani tutakubadilisha. Lazima tukubadilishe hiyo sura yako.
Vile Chisaka amekumark.
Ashaniona.
Vile Chisaka amekuona, lazima tukubadilishe hiyo sura yako. Kwa sababu italeta shida. Kama sio hivyo kichwa itaenda. Hiyo mzee Kinyambizi pia kichwa itaenda. Chisaka atachemsha hizo vichwa supu. Eh? Huyo si yule anakimbilia supu ya ngamia. Hiyo akimbilii supu ya ngamia na ya mbuzi. Chisaka anakunywanga vichwa ya watu supu.
Sasa mimi nitamueleza aje bwana Kinyambizi?
Eh?
Nitamueleza aje?
Kinyambizi utazalia msichana yake.
Sasa mimi msichana wake mimi nitamtolea wapi?
Huwezi enda kuokota maiti upelekee mtu maiti yake. Utamzalia msichana mwingine upelekee yeye.
Mimi hata sijui penye nitamtolea mimi.
Eh? Sasa wewe na mzee Kinyambizi nyamaza. Tutakubadilisha sura, sawa?
Sawa madam, ni sawa.
Eh? Tutakubadilisha sura ndio Chisaka asikupate, sawa?
Sawa.
Ule mzee Kinyambizi na watoto yake.
Unisaidie mimi hata sijui venye nitamsaidia mbona Kinyambizi.
Kinyambizi tutatuma chief ataenda kuongelesha yeye, sawa?
Sawa.
Eh? Na hiyo maneno ikiulizwa, mzee Kinyambizi mwambie msichana wako mliwachana naye akiwa salama, sawa? Eh? Hiyo maneno mtu mwingine asijue.
Asijue.
Mtu mwingine asifanye nini?
Asijue.
Mtu mwingine asifanye nini?
Asijue.
Hebu panguza hiyo machozi, unalia nini? Au umeuliwa? Eh?
Mimi sijaiona kama hivi. Sijawahi ona.
Wewe umeuliwa? Panguza machozi, umeuliwa wewe? Eh?
Hapana.
Unalia ama unalilia huyo msichana ama unalilia nani Kinyambizi? Baadaye ujililie Chisaka asibebe hiyo kichwa yako. Eh? Kinyambizi ndio unamlilia? Saa hii si wakati ya kulia, saa hii ni wakati ya kufikiria vile tutabadilisha hiyo sura yako. Umesikia madam?
Nimesikia madam.
Eh?
Nimesikia madam chief.
Kabla Chisaka hajakupata tubadilishe hiyo sura yako. Sawa? Eh?
Eh.
Amka. Hebu amka, pole sana. Pole mwanangu, pole. Kazi tutafanya, sawa? Kazi tutafanya, tutakubadilisha sura nyingine, sawa? Eh? Hiyo maneno
Kimya.
Hiyo maneno Hamujaonana na chief?
Kimya.
Sawa?
Eh.
Haujaonana na bibi ya chief?
Sijaonana na yeye.
Unalijua?
Hapana.
Unajua hiyo mzee?
Simjui.
Hata hiyo mzee akikuja hapa, unaruka unamwambia mimi Kinyambizi, mimi sikujui.
Mimi sikujui.
Hata mtu akikwambia Kinyambizi unaruka.
Sawa.
Eh?
Eh.
Uruke. Ndio huku uepuke hiyo ngori ya hiyo mtoto yake.
Sawa madam.
Umesikia?
Eh.
Eh?
Eh.
Ndio itatuletea shida hata kwa kazi yetu.
Najua.
Eh?
Najua.
Na mimi ndio nilisema hii kazi tuliokupatia sitaki vitu za ujinga kama hizo zenye zinakuja kutuharibia, zitakuja kutuharibia biashara yetu.
Eh.
Eh? Hata hiyo mzee Kinyambizi ukiona yeye ukifanya nini?
Ukiona yeye
uruke na useme mimi hujai muona na hujai muona. Akikuuliza mambo msichana wake yako wapi, simu umujui. Sawa?
Mm.
Eh?
Eh.
Na unajishika aje? Ni kama umekufiwa. Wewe umekufiwa? Msichana ameuliwa ni yako. Eh? Hebu cheka. Hebu furahia. Eh? Ehe, nataka namna hiyo. Ukiona Kinyambizi, nataka ucheke.
Eh.
Eh? Usilie.
Sawa.
Umesikia?
Sawa madam.
Ukiona nani?
Chief.
Ukiona nani?
Madam
Kinyambizi.
Kinyambizi.
Ukiona mzee nani?
Kinyambizi.
Unafanya nini?
Naruka.
Alafu unacheka.
Namkataa, namwambia mimi sijui.
Unacheka.
Sawa.
Sawa?
Eh.
Unamchekelea.
Sawa madam.
Namuuliza he he he. Mzee Kinyambizi ndio unaitwa jina yako. Mimi sikujui.
Sikujui.
Unamchekelea.
Eh.
Umesikia?
Sawa.
Sende hapo ni kama ndio umetoka kuzika.
Ah ah.
Eh? Umesikia?
Nimesikia.
Eh. Kwa sababu ukikaa hivyo namna hiyo utakuwa unajishukushuku. Na yale watu watajua.
Watajua.
Eh? Watajua maneno yako. Na ukiingia kwa hatari, ukipatikana wewe, mimi si yuko na bwana chifa yuko.
Ni kweli.
Na usijaribu kunitaja wale na kutaja chief. Umesikia? Eh? Wala kuhusisha biashara zangu hata moja. Umesikia? Kwa hivyo nataka ukae ni kama hakuna lolote lililofanyika.
Sawa? Naomba tuelekee hivyo. Wacha nichukue mzigo wangu. Wacha wewe ulifanya.
Sawa.
Twende tukafanye vile
Wamekuwa hapa. Wale.
Pale.
Pale.
Ndio wale pale wanafanya nini? Ndio wale pale. Twende.
Anachukua nini? Anachukua nini? Anachukua kai. Haya. Kubaya, kubaya.
Jionea macho, jionea mwenyewe.
Hapa ni hatari.
Jionea mwenyewe.
Guys, hapa ni hatari. Mtuombee guys, pray for us. Because si kitu ni rahisi. Si easy way, we must pray. Saka, we must pray. Si umeona?
Fanya hivi.
Eh?
Tusiendelee kukaa hapa.
Tukimbie, tukimbie tuende, ndio.